Jengo kubwa bila kuona madhara yatakayotokea baadaye. Kwa hili limetupa ujumbe mkubwa na funzo kwamba serikali sasa tuingie Kariakoo na tuangalie umadhubuti wa majengo yetu. Wakati nikiwa nje nilimwelekeza Waziri Mkuu kuunda kamati ya kufanya hivyo, na ameniambia tayari ameunda kamati ya watu 20 wanasubiri maelekezo waingie ndani ya eneo hili na waangalie ubora wa majengo. Wakati tukiendelea na kupasafisha pahali pale, kwa sababu jinsi palivyo hatuwezi kuacha pale vile vilivyo. Inawezekana zoezi la uokozi likasimama hapa, lakini bado lazima tufukue kule ndani tuone kama kuna wanadamu wamenaswa huko ndani, tuwatoe na tuwasitiri kwa heshima zote. Lakini nalotaka kuwashukuru ndugu zangu, hasa raia, kwamba wakati wa zoezi hili wote tulijielekeza na moyo wa kuwaokoa wenzetu, na hakuna waliojielekeza na moyo wa kutaka kuchukua mali na kwenda kujinufaisha wao. Hilo nawashukuru sana sana ndugu zangu. Sasa wakati tukiendelea na zoezi la kuendelea kufukua na kuona kilichopo, mali zote zilizoko ndani ya jengo lile tutakwenda kuzihifadhi pahali, na wenye mali tutawaita baadaye kuja kutambua mali zao. Niwaombe sana ndugu zangu, tusaidiane pia kwenye hilo, wote tusaidiane pia kwenye hilo.